Mwenzao akienda kupigana utaona wanagombania kutaka kuja kusimama pembeni ya ringi, makelele, au vipi bwana, makelele, piga huyo, piga huyo.
Ndio maana
Lakini kwenye karate utaona kumetulia kabisa.
wakati fulani tukiwa tunamhoji waziri alikuwa na dhamana ya michezo Zanzibar, tukamuuliza kwa nini boxing haipo Zanzibar lakini karate ipo. Akatuambia sasa watu wanapigana bila shughuli yoyote, bila sababu, si mgogoro tayari huo, ndio maana wana migogoro mingi hawa. Lakini akasema kwenye karate kama hivi tunavyoangalia, sio kwamba lengo ni technique.
Wanagombana hawa wanacheza.
Ya lengo ni technique. Na kama umetizama vizuri, baada ya alama kupatikana mnarudi kuanza upya. Si kwamba eti mnaendelea uhangaike.
Mnarudi kuanza upya.
Na ukishapata alama moja huwezi kupata alama ya pili wala ya tatu wala ya nne kama michezo mingine ya sanaa za mapigano.
Naam.
Haya, tayari
Mjanja sana huyu bwana mdogo,
Yeah.
nusu point.
kishapata wazare.
Hiyo ngumi aliyo score inaitwa Kizamizuki na ni ngumi adimu sana kwenye mashindano kuona mtu akiitumia.
Kizamizuki. Nianza kuwatizama alivyokuwa mjanja kwanza, akafanya
Tena kwenye dakika ya kwanza,
Kwenye dakika ya kwanza.
kama anakimbia kimbia, alafu akamshtukiza ghafla.
Ni Gyakuzuki. Ngumi ya pili aliyoscore.
Haya. Kusikia jibi uko na maana anza. Nadhani kamaliza mchezo sasa.
Tena.
Naona speed yake naona imekuwa tofauti kidogo.
Yoae. Jaji anasema Yoae, anasema ile ngumi ambayo imeenda ngumi ambayo ameenda kwa take haipo strong.
Okay. Kwa inabidi waendelee na pambano hapa.
Kwa hivyo aendelee, haipo strong.
Oh.
Kwa sababu inatakiwa iwe na speed na nguvu, lakini usimuumize mwenzio.
Okay. Kwa umesikia katika mchezo huu hakuna kuumizana. Hakuna kuumizana. Ngumi yenye spidi lakini isiyoumiza. Nadhani hapa shughuli imeisha hapa.
Amescore tena. Amepata point.
Ameshinda bwana, hata mimi ningejisikia vibaya kuona kama ashindi, kwa sababu kwanza alivyoanza ile alianza na dance kama Bruce Lee vile kwanza.
Aka Prince Waithira Shiro David Mwenda. Aka Prince Waithira Shiro David Mwenda. Semi-finals, boys kumite, ages 8 to 10.
Nusu fainali bado inaendelea hapa, miaka 8 mpaka 10 wakishindana hapa, mtazamaji wa ITV. Hawa bado ni junior, wale wadogo, baadaye utawashuhudia wale wakubwa pia wakionyesha umahiri wao katika mchezo huu wa karate ambaye yanafanyika hapa katika uwanja wa Don Bosco Upanga jijini Dar es Salaam. ITV imekuwa ikikuletea michezo mbalimbali ambayo ni nadra kuiona. Utakumbuka mashindano ya kuogelea mara kadha kadha tumekuwa tukiletea, lakini pia umeshuhudia mashindano kama ya mchezo wa darts pia ukipata fursa kuyashuhudia. Hali kadhalika cricket pata nafasi ya kushuhudia mara kadha kadha. Nusu fainali hiyo, naona mwenye nyeupe amepata nusu point wazari ile,
Sasa hapo kuna mtihani kwa sababu
kama aliteleza.
wakati anafanya ile wakati anakwenda kufanya ile ngumi alikuwa ameteleza. Kwa hivyo na yule mwenzake aliscore huyu mwekundu.
Okay,
Kwa hivyo pointi ikaenda kwa huyu mwekundu kwa sababu yule mweupe alifanya akiwa unbalance.
hakuifanya barabara.
Kufanya vizuri.
Haya, naona Fuko chini anaongea na Shishin mwenzake pale bwana.
Anaonekana alionyesha alama ya point, na wakati ile yule mtu ambaye alikuwa amescore point yeye alikuwa anamwangalia kwa kwenye mgongo kwa nyuma yake. Kwa hivyo jaji alimuita kwenda kumwambia umeona nini wakati yule mtu alifanya attack wewe ukiwa unamwangalia mgongoni.
Okay.
Kwa hiyo usitudanganye hapa.
Ni mchezo wenye nidhamu sana, nimekuwa nikisema mara kwa mara, natumai unaishuhudia nidhamu hiyo. Tazama hata mashabiki wake wanapiga makofi tu, sio wanarukaruka juu. Hapa unasikia ni makofi tu yanapigwa hapa, mtazamaji wa ITV, na wameketi wote, hakuna aliyesimama.
Akianza piga huyo piga, hakuna hapa. Sababu hapa hawapigani, hapa wanacheza, unatafuta point. Au sio mwalimu?
Ni kweli kabisa, kweli kabisa. Hapo hatupigani. Huwa lakini kwenye accident huwa inatokea, lakini sio mara nyingi. Unaweza kuona Ni bahati mbaya kabisa ambayo hata yeye mwenyewe aliyofanyiwa anaweza kuamini kwamba hii ni bahati mbaya.
Yaani ni bahati mbaya. Hii ni bahati mbaya.
Wanasema matono uchi kwa Kijapani, ina maana kupunguza distance wakati opponent anakuja kukuattack.
Aka Mahir
Ndio mara nyingi ajali huwa inatokea.
Shiro David Mwenda.
Kwa sababu mimi kama nimepiga hesabu huko kwenye umbali wa mita 8, kama utaingia ndani mita 1, maana yake ikawa kwenye umbali wa mita 7, ni lazima ajali itokee.
Aka Mahir Shiro David Mwenda. Opposition joint 3.
Kwa sababu momentum force yangu nimeshakadiria mita 8 na kwenda kufanya shambulizi.
Naam.
Na ni kitendo cha haraka zaidi. Kwa hivyo wakati unapunguza inaweza kutokea hiyo accident, lakini si mara nyingi sana. Unaweza ukaanza mashindano mpaka yakaisha isitokee hicho kitu.
Isitokee kitu kama hicho. Wanakwenda finali hivi sasa, tumeshuhudia nusu finali ikichezwa. Red naona akapata wazari. Kuna red ama ni white? White ile. Ama ni draw?
Nafikiri
Ni nyeupe ile nadhani.
mweupe haya amepata wazari.
Amepata wazari.
Unajua katika mashindano kama haya nimeshawahi kupataga point moja katika maisha yangu sitaweza kuisahau.
Ndio.
Nilipataga point moja ambayo sitaweza kuisahau katika maisha yangu yote, na sidhani kama inaweza ikatokea tena, ila kadri huko mbele nitakavyoendelea naweza nikaipata pia.
Unaweza ukaipata pengine. Uliipataje hiyo point labda?
Hiyo point unaona majaji, hiyo ilikuwa Uganda mwaka 2012 kwenye nusu
Ndio.
Boys
finali, kwenda finali.
Kumite final.
Majaji hapo hapo watano kama unavyoona.
Ndio.
Aka
Arbitrator yuko kule juu kabisa meza kuu, amevaa shati jeupe na tai nyekundu.
Juan Kinyanjui,
Naam.
Yeye ndio msimamizi wa majaji wote hapa ya mashindano.
Shiro
Ndio.
Prince
Pamoja nakumbuka mimi nilikuwa napambana na mtu mmoja anaitwa Ronaldo, yuko kule, yeye ni mtu wa nani wa Kenya.
Waithira.
Ilikuwa ni nusu finali. Nilienda kuscore umbali wa mita 8 Kizamizuki. Jaji wote watano hawakuona, Ronaldo mwenyewe hakuona, ila arbitrator peke yake juu ndo aliona.
Ndio aliona. Bwana.
Kwa hivyo baada
Maana ilikuwa ni kasi.
alafu nilimtoa hapa, alienda kuangukia nje. Sasa jaji mwenyewe ambaye aliongoza mashindano hakujua ni ngumi gani imekwenda kufanya mpaka majaji wengine. Baadaye arbitrator akashuka. Unajua tatizo lote likitokea hapa kubwa, arbitrator lazima ashuke.
Anashuka kule juu.
Ndio akaja kuamua hiyo point.
Du bwana.
Coming up next, boys Kumite
Hongera sana. Alafu pia inaonyesha jinsi gani
Asante sana.
ages 11 to 12.
ranks zilivyo sasa, kwamba kunakuwa na wale wa kwanza, wa chini, mafukushi hawa.
Coming up next, boys Kumite ages 11 to 12.
Alafu kunakuwa na mashushi, alafu kunakuwa na fukushin ambao ndo mkubwa.
Kuna wale mashushin. Fukushin ambaye ndo arbitrator.
Alafu kunakuwa na arbitrator ambao lakini yeye inabidi awe ameshafika level ya juu sana, kwamba ana experience ya hali ya juu ili chochote kitakapotokea hakijaeleweka yeye ndo anaweza kurekebisha.
Anaweza kushuka hapo chini kuja kurekebisha.
Hii ni finali sasa hii.
Na mara nyingi yule mara nyingi yule arbitrator mara nyingi anakuwa na class A ya judges.
Okay.
Anakuwa na class A kwa sababu kuna D, kuna D, kuna C, kuna B, kuna A. Kama huyo Sensei Jerome George anayeongoza hapo, yeye ana class B.
Ana class B. Okay. So doctor tunapata pia na ufahamu mwingine
Na wengine wote waliosimama walioshika vibendera hapo wana class B.
Au ni class B.
Class B instructor, judges.
Okay. So doctor
Kwa hizo ni level tofauti.
bado anaendelea hapa mtazamaji wa ITV kama unavyotazama, mwenye red yule amepata alama akapata wazari ile.
Amepata alama aka.
Jaji inabidi kuwa makini sana wakati wanapokuwa wanatoa wanafanya uamuzi hapa.
Yaani lazima ni kweli lazima uwe makini zaidi kwa sababu kuna karibia watu wengi hapo wachezaji hao ambao wamevaa nguo nyeupe au makarateka wanafahamu sheria halisi, wanafahamu ile ni point, ile sio point, yule amedanganya, yule amefanyeje, wanafahamu.
Kwa hivyo lazima uwe makini zaidi, na pia unaruhusiwa kulalamika pia.
Okay.
Unaruhusiwa kulalamika pia.
Kama unaona pengine point iliyotolewa au hujaridhika nayo unaweza kulalamika.
Wapo kwa sababu hao wote wana walimu wao wapo huku nje. Kwa hivyo wanaruhusiwa kwenda kulalamika pia, kusema maamuzi yaliyotolewa sio sahihi.
Na kwenye level ya juu kabisa Masare na mtazamaji unayetizama, wale makocha wanaokuwepo hapo wanakuwa na wale waamuzi wanakuwa na tablets zile ambazo kunakuwa na maamuzi ya video, yani inaweza kurudiwa nyuma kwamba wewe hukuwa na uhakika kwamba ile 10 unasema mimi sidhani kama ile ngumi ilifika ama ilikuwa na kiwango kilichotakiwa, basi unaweza kurequest.
Wana TV zile. Naam. Anaenda kwenye video kule.
Sasa sio kama kwenye soka ambavyo ref mwamuzi ndo anaamua kuulizia, hapana. Kocha mwenyewe anaweza kuamua kwamba mchezaji wangu kama nahisi kama ameonewa hivi, hii alama hajapewa hii au hii amepewa si ya kweli, basi anaomba kurudia pale pale, inarudiwa pale pale ili kuondoa utata.
Kocha anaweza akaenda kuomba naam ya.
Lakini kwa mashindano yetu haya, kwa sababu tunaelekea huko, lakini pia kwa sababu hao walioko hapa wana jicho la tatu, tunasema wanaweza kushuhudia, na hasa hasa kwa juniors hawa ni rahisi. Kwa nini kwenye mashindano ya kimataifa inafanyika hivyo? Ni kama alichokisema sensei hapa Mikidadi kwamba kuna ngumi zingine zinakuwa na spidi ama kuna points
Naam.
Au cheke nyingine.
zingine ni points zingine ni za spidi sana, si rahisi kwa jicho la kawaida tu kuona.
Kuona.
Kwa hivyo kwenye video ikirudiwa ile inaweza kuhakikisha.
Unaweza kaona ndo kama hii anasema yeye mpaka alitoka mtu juu kule arbitrator akaja kusema bwana huyu bwana hii bwana hata aliyepiga ni ngumi fulani hii ambayo umeita
Yeah. Yeah. Na kuna uwezekano hata yeye asingeona. Fulani,
Inaitwa Kizamizuki.
Kizamizuki hiyo. Hata wale wakati wale Shushin na Fukushin.
Boys Kumite, ages 8 to 10.
Huyo Mjapani aliyeshuka hapo kutoka meza kuu kuja chini, huyo anaitwa Sensei Hedek, ni mkufunzi wa kendo, mchezo wa kendo.
Position joint 3, David Mwenda, Mahir Patil.
Pia huyo ni mwalimu wa kendo pale Russian Culture.
Okay. Kwa sababu mtu wa mchezo unaweza ukamwona tukavaa kama kikaptula hivi ama suruali ile ya za mikono mifupi ukaona kama bwana ya miguu ile ambayo inakaribia kwenye magoti ile.
Huyo ni mtaalamu wa kendo huyo, michezo ile ya kutumia silaha.
Na kendo labda tufanulie tu kama wanasema ni ile ya kutumia
Position 2, Prince Wadirwa.
kama fimbo hivi ama silaha tunaweza tukatumia kama panga hivi.
Panga, panga.
Kuna yale sio mapanga ya kwetu huku yale ya kukatia kuni, hapana, yale mapanga maalum kabisa.
Hapana.
Kama unaangalia katika movie za Kijapani utayaona kule.
First position, boys Kumite, ages 8 to 10, G1.
Na wana jina lao hawa wanaitwa samurai.
Ndio.
Kama unawafahamu masamurai, ushaangalia movie za samurai, basi ni namna hile, na hata uvaaji wao pia kidogo huwa kama una tofauti na karate, hasa zile nguo za chini.
Ile ni samurai. Samurai zile panga. Una tofauti kabisa.
Sensei, tunaona washindi wa miaka 8 mpaka 10 kwa wavulana kumite. Vipi wa Tanzania bado hatujaonyesha kutoa
Coming up next, boys Kumite, ages 11 to 12.
Watanzania mpaka
kimasomaso?
Line up.
hapo bado. Tanzania mpaka hapo bado, kwa sababu hao asilimia kubwa walioshinda hapo ni Wakenya na pia kama unavyoona ni Wahindi pia. Kwa hivyo hizo ni timu ya watoto ambao zimesafiri kutoka Kenya, ndio bado wanaendelea kutunyanyasa sisi hapa Tanzania.
Ndio.
Ambao kwa lugha nyingine tukasema Watanzania wengi hawajitokezi kushiriki katika michezo hii, hasa katika level ya watoto.
Bado hasa katika level ya watoto bado.
Aka Tejas Das.
Watoto wazazi hawaruhusu watoto wao kwenda kushiriki katika michezo hii.
Shiro Yadu Krishnan.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Haya, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako mtazamaji wa ITV, tuko mubashara kabisa kutoka uwanja wa ndani wa Don Bosco Upanga.
Aka Niraj Raju.
Mashindano ya wazi ya mchezo wa karate yanashirikisha nchi mbalimbali. Tanzania ndio wenyeji, lakini pia Tanzania bara wapo washiriki, Tanzania Zanzibar wapo washiriki, Malawi pamoja na Kenya pia wapo washiriki. Lakini kwa upande wa majaji na wengine tunao pia kutoka Afrika Kusini akiwepo mgeni rasmi kutoka Afrika Kusini, lakini pia kutoka Japan, kutoka Russian culture pale kuna baadhi ya viongozi ambao wapo hapa na masensei kibao kibao wapo hapa. Kwa sasa walikuwa wakipigana kwa vijana, ndio unaona meza kuu namna hiyo, yule wa katikati pale banaweka weka mdomo sasa.